Lakini anaomba Mungu nibariki, lakini akienda kwenye zile baraka hazipati kwa sababu kinywa chake kinatoa nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwa ni fundisho kwetu sisi washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo, lazima tuwe na kinywa kizuri. Kinywa chetu kitumike katika amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila sasa mchungaji ayomba tubize na kinywa kanakuja kama mwanangu wale kareko jinga. Ah, mchungaji anasema niwe na kauli nzuri. No, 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 no. Vitu hivyo havifai. Maana kuna watu Kenya walishawahi kuangamia watu kwa kutokuwa na maarifa. Watu wakatumia ile kusudi, mchungaji alisema upendo wa agape. Bado wobizana upendo mwana. Wakapita katika lile kusudi. Upendo ukazaa mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninachosemea mimi ni kile kinywa kitumike kukataa nini? Mabaya. Kinywa kitumike kujitamkia baraka. Ukarimu unajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinywa kisiwe lango la matusi pia. Mkristo kutukana. Mimi namshukuru Mungu, huwa sijivunii, lakini ninamshukuru Mungu. Yaani mimi toka nimekuwa kwenye mamiziki kumtukana mtu matusi sijawahi. Kwanza huwa naogopaga. Yaani hata kama tuko wawili, yaani naogopaga, najua wananiona watakatifu wengine huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tukomboe kinywa chetu. Mbwa wewe, kenge kabisa mkubwa wewe. Nani sasa aliye wewe ndo babu wa kenge? Maana yeye si ndo kenge mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinywa, tengeneza mazungumzo mazuri. Unataka taifa la watoto wako liendelee, anza na wewe kutengeneza mazungumzo katika familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalizie hiyo. Walikuwa wadhamini ndani ya kikundi. Wafalme wa Pili sura ya 10 na mstari wa 10. Wangapi tunaendana? Wangapi wamenia? Renata, umependeza na hicho kilemba chako, unaelewa lakini safi sana, umekuwa kama nani? Queen. Mungu akubariki na akupe huo queen. Uwe ni queen kabisa wa nyumba ya washindi. Uwe mwanamitindo. Sema amina. Sasa kwani mpaka tuwatoe wapi wakati na wewe unaweza? Hallelujah. Ehe.
Wafalme wa Pili.
Yes.
Sura ya 10 mstari wa 10.
Ehe.
Neno la Mungu linasema.
Neno la Mungu linasema,
jueni basi ya kwamba.
Jueni basi ya kwamba
halianguki chini lolote la neno la Bwana.
Halianguki chini lolote neno la nani?
La Bwana.
La Bwana. Ehe.
Alilolinena Bwana juu ya nyumba ya Ahabu.
Alilolinena juu ya nyumba ya Ahabu huyu mfalme.
Kwa maana Bwana ameyafanya hayo aliyoyanena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya.
Sawa kabisa. Lazima uweze kuliishi neno la Mungu ndilo litamke. Na Mungu anapotamka juu ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunapenda kufikisha utumishi. Kama una neno Mungu amekuambia kuhusiana na mtu fulani, kama hauna kauli nzuri ya kufikisha, fikisha kwa mtumishi wa Mungu. Atajua jinsi ya kulifikisha hilo neno. Kuna mwingine hajabarikiwa kufikisha neno, hata kama anaamua kama yeye ndo mgomvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uwezi, Eliya akafikisha ujumbe kwa nyumba ya Ahabu kupitia kinywa. Kamwambia usipobadilika, usipomwacha huyu mwanamke mchawi huyu Jezebel spirit huyu, uliacha kwenda kuoa kwenye nyumba ya washindi. Sio hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliacha kwenda kuoa kwenye nyumba ya Israeli, ukaenda kwa Wafilisti. Usipomwacha, mauti inawazungukia. Na neno la Bwana limesema kupitia kinywa changu.
Nawe ukawe na nguvu hiyo kwenye kinywa, ukilani mapepo kupitia jina la Yesu. Ninalani ninyi mapepo kwa kinywa changu. Nimesimama, ninawakilisha uongozi wa Roho Mtakatifu. Jopo la mbinguni liko mahali hapa kwa sababu nimesimama. Ewe pepo, ninakuamuru, sitaki sarakasi, chomoka. Kinywa ukikitia nguvu ya Mungu kinafanikiwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinafanikiwa. Usiku tumefanya ibada kubwa, imeshafanikiwa.
Amina.
Hatuna tena, na hii huwa hairudiagi tena, yaani imepita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jitahidini jamani, usingizi wali mtamu, ila kuna vitu vingine vinatuacha. Usingizi huu unabebaga na vitu baraka za mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ile imekuwa na ina ushuhuda mkubwa. Mungu awabariki.
Amen.
Na Mungu awape nguvu ya kinywa.
Amen.
Waweza simama kwa mguu wako, waweza simama na kuapiza kinywa chako kiweze kuimarika. Sema, Bwana Yesu, kinywa changu kipokee nguvu.
Kinywa changu Kipokee nguvu.
Kinywa changu kiwe na maamuzi yaliyo thabiti, na kila nitakalotamka lifanikiwe.
Kinywa changu kiwe na maamuzi
Lifanikiwe.
Nikilani, laana ionekane.
Nikilani, Laana ionekane.
Nikibariki, baraka zionekane kwa jina la Yesu.
Nikibariki, Baraka zionekane. Jina la Yesu.
Kinywa changu kiwe na mamlaka, Nikiombea wagonjwa, wagonjwa wafunguliwe.
Kinywa changu kiwe na mamlaka. Nikiombea wagonjwa, Wagonjwa wafunguliwe.
Nikiombea baraka katika biashara, faida ionekane kwa jina la Yesu.
Nikiombea baraka katika biashara, faida ionekane kwa jina la Yesu.
Kinywa changu pokea nguvu ya Yesu, pokea nguvu ya Yesu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kinywa changu Pokea nguvu ya Pokea nguvu ya Yesu. Kwa jina la Na kwa damu ya
Nena mbele za Mungu, mpe mama apambane na yeye hapo kupambania vinywa. Bwana Yesu asifiwe.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu umetufundisha mtumishi wako kinywa.
Kila mmoja dai nguvu ya kinywa.
Kwa kinywa kina.